Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin fala udwana illa ala zalimin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Mheshimiwa Sheikh wangu Sheikh Balilusa Khamisi, mjumbe wa baraza la mashekhe wilaya, shekhe wa kata na mwenyekiti wa halmashauri mkoa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA katika mkoa wetu huu wa Shinyanga. Waheshimiwa viongozi wote wa ngazi zote, waumini wote, kina baba na kina mama, mimi leo sina mazungumzo, bali nimekuja kushukuru. Nimekuja kufanya nini? Kushukuru. Waislamu, nimekuja kufanya nini? Kushukuru. Labda pengine mtu anaweza akauliza, kwa nini shekhe anashukuru kabla hata kamati hazijavunjwa? Yapo maswali mengi yanaweza yakaulizwa sana. Yako mambo ambayo ni ya kishekhe, lakini kuna mambo mengine ya kitendaji. Hao watendaji tuwaachie mambo yao, lakini mimi kama kiongozi wa upande wa dini ninaamini maneno ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyosema, yeyote atakayekutendeeni wema basi mlipeni kwa ukamilifu, na kama hamwezi kumlipa basi muombeeni dua. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wala in shakartum la azidannakum, na kwa hakika bila ya shaka nyinyi mkishukuru mimi Allah nitakuzidishieni. Takumbuka tulikuwa na maulid katika kata yetu hii ya Mufti Simba ambayo ilisomwa katika uwanja wetu huu wa msikiti wa Mufti Simba. Maulidi hiyo nathubutu kusema katika maulidi ya kata zote, basi maulidi hii ilikuwa namba moja. Sallu ala nabi. Katika maulidi zote za kata, kuanzia kata ya Nindo, kata ya Sarawe, Shinyanga mjini, Tinde, Lohumbo, kata ya Mufti Hemed bin Juma bin Hemedi, kwa hakika katika kata yetu hii ya Mufti Simba imekuwa namba moja. Nasema Mwenyezi Mungu akulipeni kila la kheri. Na mimi ningeshangaa kama tusingefanikisha kama nilivyokiarifisha kwenu kwamba mimi nimetokana na kata hii, nimelelewa na kata hii, na hata nilipokaa na kina mama nikawaambia mimi ni mtoto wenu, mmenilea wenyewe, sitarajii kuwa mtaniangusha. Ukweli usemwe ni kwamba mlifanya vizuri sana, sio mimi bali nyinyi ndiyo mliofanikisha. Msingenipokea hakuna chochote ambacho kingeweza kufanyika. Kishirikiana na kiongozi wetu Shekhe wa kata hii Sheikh Balilusa bin Khamis, akitoa maelekezo akiwepo na akiwa mbali, tumeweza kufanikisha jambo hili. Hata nyinyi mtashangaa Katika kata zingine zote sikurudi kutoa shukurani kama hivi, nilituma wajumbe, lakini nimeamua nije mwenyewe kwa sababu mimi ni mtoto wa nyumbani. Sallu ala nabi. Nasema nikisema asanteni sana nitakuwa bado sijashukuru. Nikieleza mazuri yaliyofanyika itakuwa bado sijashukuru, lakini namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kila aliyefanikisha jambo hilo Mwenyezi Mungu amlipe kwa ukamilifu. Nasema niko katika mimbar, sina lugha kamilifu ya kukushukuruni. Jambo hili ni lenu, si langu peke yangu. Lakini kwa nini nikushukuruni? Allah Subhanahu wa Ta'ala anamwambia kipenzi chake Mtume Muhammad, huwa alladhi ayyadaka binasrihi wa bilmu'minin, yeye Allah ndiye aliyekupa nusra, aliyekupa ushindi kwa nguvu zake, lakini pamoja na msaada wa waumini. Kwa hiyo nyinyi mna sehemu kubwa ya kufanikisha mambo ya dini. Lau mngetuachia viongozi peke yetu, tusingefanya lolote. Kama mlivyofanikisha jambo hilo, basi nikuombeni mfanikishe na mambo mengine. Semeni insha Allah. Muwashike sana viongozi wenu, muwaheshimu sana viongozi wenu, na kwa sababu mko nyuma ya viongozi wenu, mnawatii viongozi wenu, hiyo ndio imepelekea nyinyi kufanikisha hilo tulilolifanikisha. Baada ya kuyasema hayo, kama nilivyosema mwanzo, kamati hazijavunjwa, vikao vya tathmini bado. Nimetangulia mimi kushukuru kwa sababu muda unazidi kuwa mrefu, na pengine labda mtu anaweza akajiuliza, mbona shekhe hatujamuona, mbona hivi? Insha Allah watendaji watakapokuwa wamekamilisha, basi nadhani na wao watakuja kusema kwamba tulipata hivi, ziada ni hivi, au hasara ni hivi, ama faida ni hivi. Lakini ninaamini lile ambalo ninalolikusudia mimi ni ile faida ya kumswalia mtume wetu Muhammadi sallallahu alaihi wasallam na kufanikisha mkusanyiko. Sijui ndugu zangu Waislamu mmenielewa? Shukurani hizi ziwaenee Waislamu wote, lakini insha Allah kesho muda wa saa 4 asubuhi kama nilivyoomba nikutane na mama zangu, nina zawadi maalum. Wajitahidi tu kuja katika wakati wa saa 4, maana saa 4 ya Kiswahili ile saa 4 mtu ndiye anaingia bafuni kuoga, eh? Nadhani Sheikh umeona saa 6:30 mimi nimeshafika hapa. Kwa hiyo inshallah kesho mimi saa 3 kamili nipo hapa, nitawasubiri mama zangu, na wao niwaombe basi wajitahidi waje mapema. Wabillahi tawfiq. Kama kuna jambo la viongozi basi nikuombeni liendelee. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.